Katika wizara zetu hizi. Yako mambo ya msingi ambayo vijana wameyasema na wenzetu wametupa taarifa, ambayo sisi kama wizara tumetoa maelekezo, kwa sababu katika eneo kubwa ambalo nimeliona au nimelisikia kutoka kwa watendaji wetu waliokuwepo katika eneo hili, ni eneo ambalo linaonekana kwamba watu wengi hawana taarifa juu ya nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tumeshapeana maelekezo ya kwamba elimu iendelee kutolewa katika maeneo hayo. Mfano, kuna eneo la fursa ambazo vijana wanazo ambazo ofisi yetu kama waratibu wanazisimamia. Kwa mfano, fursa ya mikopo kwa vijana, fursa ya mikopo kutoka kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo ile taasisi ya uwezeshaji uchumi ambayo inasimamiwa na ofisi yetu, tumewaelekeza hivyo pia. Lakini pia ofisi hizo kushirikiana na idara yetu pia ya maendeleo ya vijana imeweza kupata nafasi pia ya kuwaeleza vijana juu ya sera yao ambayo inatambulisha maeneo muhimu ambayo vijana wanatakiwa kuyaangalia. Nimefurahi kwamba katika maeneo yale nimekwenda nimekuta hata vipeperushi navyo vimepungua. Nilipouliza kwamba kwa nini vimekuwa vichache, walichonijibu ni kwamba vimechukuliwa na vijana wengi waende kusoma ili waweze kufahamu zaidi. Maelekezo yetu ya jumla kwamba idara zetu zote, ofisi zetu, taasisi zetu zote ziendelee kuhakikisha kwamba elimu inakuwa ndiyo kipengele kikubwa sana, kwa sababu serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika moja jambo ambalo limefanyika kwa ufundi mkubwa sana, kwanza ni uwezeshaji wa kifedha, uwezeshaji wa watu, uwezeshaji wa kielimu. Tumefanya mambo makubwa sana, imetengenezwa miongozo, imetolewa, watu wameajiriwa, lakini pamoja na kuajiriwa pia tumehakikisha kwamba watu wetu wanawezeshwa katika maana ya kupatiwa elimu ili waweze kujinusuru katika maeneo hayo. Lakini sio hilo tu, pia uwezeshaji wa fedha, serikali imeendelea kutenga fedha kila siku kuhakikisha kwamba makundi hayo yanafanyika. Kwa mfano, kupitia maelekezo ya kisera kwenye sheria ile ya PPRA imetengenezwa 30% ya manunuzi yote ya umma lazima zipelekwe kwa ajili ya kusaidia makundi ya vijana, wakina mama na walemavu.